المنافقون والمنافقات بعضهم من بعض يأمرون بالمنكر وينهون عن المعروف ويقبضون أيديهم نسوا الله فنسيهم إن المنافقين هم الفاسقون.
Wanaume wanafik na wanawake wanafik wote ni hali moja. Huamrisha maovu na huyakataza mema, na huifumba mikono yao. Wamemsahau Mwenyezi Mungu, basi na yeye pia amewasahau. Hakika wanafik ndio wapotofu.
وعد الله المنافقين والمنافقات والكفار نار جهنم خالدين فيها هي حسبهم ولعنهم الله ولهم عذاب مقيم.
Mwenyezi Mungu amewaahidi wanafiki wanaume na wanafiki wanawake na makafiri moto wa Jahannam kudumu humo. Hayo yanawatosha, na Mwenyezi Mungu amewalaani, nao wana adhabu milele.
كالذين من قبلكم كانوا أشد منكم قوة وأكثر أموالا وأولادا فاستمتعوا بخلاقهم فاستمتعتم بخلاقكم كما استمتع الذين من قبلكم بخلاقهم وخضتم كالذي خاضوا أولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وأولئك هم الخاسرون.
Ni kama wale waliokuwa kabla yenu, walikuwa wana nguvu na mali na watoto zaidi kuliko nyinyi. Basi walistarehea fungu lao, na nyinyi mnastarehea fungu lenu, kama walivyostarehe kwa fungu lao wale waliokuwa kabla yenu. Na nyinyi mkazama katika maovu kama wao walivyozama. Hao ndio ambao vitendo vyao vimeharibika katika dunia na akhera, na hao ndio waliohasiri.
ألم يأتهم نبأ الذين من قبلهم قوم نوح وعاد وثمود وقوم إبراهيم وأصحاب مدين والمؤتفكات أتتهم رسلهم بالبينات فما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
Je, hazikuwafikia habari za waliokuwa kabla yao, kaumu ya Nuh na Ad na Thamud na kaumu ya Ibrahim na watu wa Madiana na miji iliyopinduliwa chini juu? Mitume wao waliwafikia kwa hoja zilizo wazi. Basi Mwenyezi Mungu hakuwa mwenye kuwadhulumu, walakini wao walikuwa wakijidhulumu wenyewe.
والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض يَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ وَيَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنكَرِ وَيُقِيمُونَ الصَّلَاةَ وَيُؤْتُونَ الزَّكَاةَ وَيُطِيعُونَ اللَّهَ وَرَسُولَهُ أُولَٰئِكَ سَيَرْحَمُهُمُ اللَّهُ إِنَّ اللَّهَ عَزِيزٌ حَكِيمٌ.
Na waumini wanaume na waumini wanawake wao kwa wao ni marafiki walinzi. Huamrisha mema na hukataza maovu, na hushika sala na hutoa zaka, na humtii Mwenyezi Mungu na mtume wake. Hao Mwenyezi Mungu atawarehemu. Hakika Mwenyezi Mungu ni mtukufu, mwenye nguvu na mwenye hikma.
وَعَدَ اللَّهُ الْمُؤْمِنِينَ وَالْمُؤْمِنَاتِ جَنَّاتٍ تَجْرِي مِن تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ خَالِدِينَ فِيهَا وَمَسَاكِنَ طَيِّبَةً فِي جَنَّاتِ عَدْنٍ وَرِضْوَانٌ مِّنَ اللَّهِ أَكْبَرُ ذَلِكَ هُوَ الْفَوْزُ الْعَظِيمُ.
Mwenyezi Mungu amewaahidi waumini wanaume na waumini wanawake bustani zipitazo mito kati yake, wadumu humo, na makazi mema katika bustani za kudumu, na radhi za Mwenyezi Mungu ndiyo kubwa kuliko yote. Huko ndiko kufuzu kukubwa.
الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله.
Wanafiki wanaume na wanafiki wanawake wamefanana kwa kuwa wote wanatenda maovu na wanayaamrisha na wanaiacha haki na wanaikataza na wanafanya ubakhili kutumia mali katika njia za kheri. Basi hao kama ni viungo vya mwili mmoja. Wamemwacha Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu naye akawacha, wala hawaongoi kwa kuwa wao wamekwisha toka kwenye utiifu wa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu amewaandikia wanafiki na makafiri moto wa Jahannam, atawaadhibu humo wala hawatatoka. Hayo yanatosha kuwa ni malipo yao, na pamoja na malipo haya watapata kukasirikiwa na Mwenyezi Mungu adhabu ya daima siku ya Kiyama. Hakika hali yenu enyi wanafiki ni kama hali ya wenzenu waliokutangulieni katika unafiki na ukafiri. Kwa hakika wao walikuwa wana nguvu zaidi kuliko nyinyi, na walikuwa na mali zaidi na watoto. Wakajistarehea kwa sehemu yao ya dunia waliojaliwa, na wakapuuza kumkumbuka Mwenyezi Mungu na kumcha yeye, na wakawakabili manabii wao kwa kuwabeua na kuwakejeli. Na nyinyi mmejistarehea vile vile kwa mlivyojaliwa katika ladha za kidunia kama walivyojistarehea wao. Na nyinyi mkabobea katika mambo machafu na mapotovu kama walivyobobea wao. Hakika hao vitendo vyao vimeharibika, basi havikuwafaa duniani wala akhera, na wakawa wenye kuhasiri. Na nyinyi ni mfano wa hao katika hali na matokeo maovu. Basi je, hawazingatii wanafiki na makafiri hali ya waliowatangulia katika kaumu ya Nuhu na Adi na Thamudi na kaumu ya Ibrahim na kaumu ya Shuaibu na kaumu ya Lut? Mitume wa Mwenyezi Mungu waliwajia na hoja zilizo wazi wazi kutokana na Mwenyezi Mungu, na wakawakanusha na wakawakataa. Mwenyezi Mungu akawashika kila mmoja wao kwa dhambi zake na akawateketeza wote. Wala Mwenyezi Mungu hakuwadhulumu, lakini walizidhulumu wenyewe nafsi zao kwa ukafiri wao na uasi wao kumwasi Mwenyezi Mungu, na wakastahiki peke yao kupata adhabu. Basi wao ndio wanaojidhulumu wenyewe. Na waumini wanaume na waumini wanawake wao kwa wao ni wapenzi wa kupendana na kusaidiana kwa mujibu wa imani. Wanaamrisha yanayoamrishwa na dini yao ya haki na wanakataza yanayokatazwa na dini.
Wanatimiza sala kwa nyakati zake, wanatoa zaka kuwapa wanaostahiki kwa wakati wake, na wanatii anaoamrisha Mwenyezi Mungu na mtume wake, na wanaepuka anayoyakataza Mwenyezi Mungu na mtume wake. Na hao ndio watakaokuwa chini ya rehma ya Mwenyezi Mungu, kwa kuwa Mwenyezi Mungu ni muweza wa kuwalinda kwa rehma na mwenye hikma katika upaji wake. Mwenyezi Mungu amewaahidi hao bustani, yani pepo, watakaokaa daima katika neema zake na makazi ya kuziliwaza nafsi zao katika makao ya kudumu milele. Na pamoja na hayo watapata radhi ya Mwenyezi Mungu kuwa radhi nao, nayo wataiona,